Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na taarifa ambayo imeweza kutolewa kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club, ambapo Simba siku ya jana usiku waliweza kuposti picha ikionyesha kiti kile cha usajili, kisha kiti hiko kikiwa kina jezi ya Simba na kuonyesha tayari kuna mtu ameshamwaga wino ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa baada ya Simba Sports Club kuposti picha hiyo, ameweza kuandika hivi: Taarifa kwa vyombo vya habari, Jumanne Aprili 20, 2021, ukumbi wa VIP Lounge Mlimani City saa 6 mchana. Hatusemi sana, mnajua hatuna shughuli ndogo. Wanahabari mnakaribishwa, kaa tayari kwa jambo kubwa. Wakatagi hashtag nguvu moja, ikimaanisha kwamba Simba Sports Club kuna tukio kubwa ambalo watalifanya siku ya leo majira ya saa 6 mchana. Lakini kwa upande mwingine inavyosemekana, Simba Sports Club wameweza kukamilisha usajili wa moja ya makocha wa zamani wa timu ya soka ya Yanga. Hapa tukienda kumwongelea moja ya Wakongo, huyu si mwingine ni Papa Mwinyi Zahera. Ifahamike Simba Sports Club wameweza kumsajili kama chief scout na kitengo cha masuala ya uvumbuzi wa vipaji vya wachezaji, mshauri wa masuala ya usajili, tathmini ya kikosi kimkakati, kibiashara na kimasoko. Maskauti wengine hufanya kazi za kutathmini wapinzani. Na ifahamike Zahera ana jicho la kuona vipaji. Hapa mnyama atakuwa kapata mtu na nusu. Kwa hiyo ifahamike Simba wanamchukua Mwinyi Zahera kama mtu ambaye atakuwa akiwaletea watu katika masuala ya usajili. Bila kusahau siku ya leo Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kukazia tukio hilo na kuandika hivi: tukutane baadaye saa 6 mchana na leo tutatangaza tukio kubwa la kihistoria. Yes, haijapata kutokea, ni kubwa mno. Kwa hiyo fahamu siku ya leo Simba Sports Club watakwenda kumtangaza Papa Mwinyi Zahera kama moja ya watu ambao watakuwa wakisaidia Simba Sports Club katika masuala ya usajili. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba Sports Club kwa sasa wanafanya mambo makubwa na tunaona wamekuwa tishio katika ligi kuu Tanzania bara, katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni kutokana na watu ambao wanawaajiri. Sasa wanamleta Papa Mwinyi Zahera, mtu wa kuona mbali, mtu ambaye atakuwa akisaidia timu ya soka ya Simba Sports Club katika masuala ya usajili, na wote ni kutokana na uwekezaji anaofanya Mohamed Dewji. Dondosha maoni yako kwa kile ambacho Simba Sports Club wanaenda kukifanya. Wao wanaongelea vipi na unga mkono kwa asilimia ngapi? Usiache tu kusubscribe kama hujasubscribe. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.